Au niwaambie nini kitatokea jimbo la Iringa mjini?
Katika ibada ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025 siku ya Jumapili, zikiwa zimebaki siku 16 kabla wajumbe wa chama tawala cha CCM kuwapigia kura za maoni watu wote waliotiania kugombea nafasi ya ubunge. Mpakwa mafuta wa Bwana MWB Jaimes Onaire alizungumza kile alichoona na kitakachoenda kutokea katika jimbo la Iringa mjini, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake.
Hakuna nabii anatimiliza nabii. Nabii tunatoa nabii, alafu Mungu ana move katika utimilifu wa nini? Wa maneno ya unabii. Mfano mimi nimekaa hapa. Naona jimbo la Iringa, what is going on?
Nabii aliendelea kuweka bayana ya kwamba aliyekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mheshimiwa Jesca Msambatavangu hatachaguliwa wala kuteuliwa kuendelea kuliongoza jimbo husika.
Kwamba labda niseme Iringa, ninaona roho ya mwanamke inaondolewa, inakuja roho ya mwanaume. Zeni baada ya muda majina yale yametoka yale, si ndio? Unashangaa Jesca Msambatavangu amepigwa nini chini, kawekwa mtu mwingine labda mwanaume.
MWB Jaimes Onaire alimalizia kwa kufunua jinsi gani maneno ya unabii huu ambayo ni lazima yatatimia, na haya yalikuwa maneno yake.
How does it happen? Yaani nabii anakaa hapa anatamka neno. Maana nabii akishatamka lile neno tu, kuna roho lazima itaenda, si kwa kamati kuu au kamati gani huko ya wale watu wanaofanya maamuzi, si ndio? Itaingia itakapokuja swala la okay, tuko Iringa tuna discuss. Ile roho itatibua tu, roho ya mwanamke Iringa ifanyaje? Itolewe. Kwa unabii ukitimia, hey, baba yetu alitamka, umetimia. Lakini nyinyi hamuelewi nabii zinatimia, zinatimiaje? Today I have taught you how prophecies are being what? Fulfilled.
Ni hakika na kweli unabii huu sio wa kubahatisha, maana roho ya mwanamke imeondolewa katika jimbo la Iringa mjini, ambapo Mheshimiwa Jesca Msambatavangu amekuwa mtu wa nne katika mchakato wa kura za maoni, huku Mheshimiwa Fadhili Ngajilo akiongoza katika kura za maoni.